Naam, tukiwa kwa mdau mkubwa na shabiki mkubwa kabisa wa michezo nchini Tanzania, Bwana Shabani Mpira Pesa. Mimi napenda kumuita Sheikh Shabani kwa sababu tunakutana kutana huko kwenye masuala yetu ya ushehe, maana mimi pia ni shehe Kheri Mpinga Shari. Shabani, asalamu alaykum.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Kheri kabisa.
Alhamdulillah.
Naona upo vizuri kabisa siku ya leo.
Niko vizuri sana, nashukuru Mwenyezi Mungu tumeamka salama, kila kitu kinaenda vizuri.
Kila kitu kinaenda vizuri. Sawa, lakini Shabani, kabla ya yote kwanza hongera sana kwa ushindi mnono wa jana, ingawa baadhi ya mashabiki wanaubeza ushindi wenu. Hongera sana.
Si tuko kwenye mapambano na timu yetu iko kwa sababu ya mapambano ya kucheza mpira. Jana tumecheza mechi yetu ya 7 ya ligi Tanzania bara na tumefanikiwa kuwafunga Mashujaa ambao kwetu wanakuwa wapya, kwenye timu zingine wanakuwa rahisi. Kwa hiyo tumepata matokeo, tunashukuru Mwenyezi Mungu, lakini sasa hivi target yetu na akili yetu kwenye mechi zile experience ya Jumapili tumekubaliana lolote litakalotokea tuko pamoja nalo, lakini tukusanye pointi 9 zote ambazo za mechi zilizobaki. Hiyo ndio target yetu. Kwa hiyo kama kuna mtu anabeza hiyo sisi hatukatai. Huko kubeza kwao sio ndo kuturudisha sisi tusiende kupambana. Sisi tutaenda kupambana na tutahakikisha tunakifanya kile ambacho kinawezekana tupate matokeo.
Sawa, narudi pale pale neno lako umesema kuwa kwenu ni wapya, lakini kwa wengine wanakuwa ni yani hapo sijaelewa hiyo kauli ulikuwa umemaanisha nini?
Sasa tumeona mechi ya kwao na jamaa wamemweka Eric Jola. Eric Jola familia yao wamejipigia goli 6 jana, wamemweka Muntari. Kwa hiyo wenzetu wanacheza kwa staili zao wanazojua. Lakini si tuwaambie ujanja wao ndio umefanya mpaka ligi imeshuka daraja leo. Wao ndio wanafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, wenyewe wanavyosema wao wamebeba ubingwa wa mfululizo. Renki za ligi yetu tumeshuka. Sasa jiulize, wakati sisi tunafanya vizuri kama hivi wanavyoshinda wao. Ligi ilikuwa nafasi ya 4 sio ya 5. Leo ligi imeshuka. Imeshuka kwa sababu wao wana ujanja ujanja. Wanataka kuweka, kuna timu washawahi kucheza nayo, wachezaji wa kikosi cha kwanza 7 wamekaa jukwani. Wachezaji wale wa reserve na wale sofa under 20 ndio wamecheza ili wapate matokeo. Kwa hiyo ujanja ujanja ndio unasababisha mpaka sisi tunaharibikiwa. Ila tuwaambie tu, jana mchezaji wa Mashujaa ukienda kumwambia jana na ndo mechi ilikuwa tafu, na wao wenyewe wameona mechi tafu, na ujanja ujanja kwenye mpira hakuna, kwa sababu utaongea na huyu kesho na kesho kutwa ule mtu ucheze naye. Haya, umefanya mpango na Mashujaa ambaye umemkuta Jola. Umeenda National Ahli, Jola hayupo. Umeenda National Ahli yule mjanja mjanja sijui wakina nani hawapo, unaenda kuwakuta wakina Mohamed Trezeguet, wakina Imam Ashur, wakina Mohamed Yani. Umeona? Mwisho wa siku jasho na ulimi unakutoka. Sasa sisi tulijua mechi ya Mashujaa ni ngumu, na mara nyingi Mashujaa tukicheza nao mechi inakuwa tafu, na tumepata matokeo jana, tuseme mwanzo mzuri, lakini kilichowafurahisha wana Simba wengi zaidi maingizo ya wachezaji wapya. Wachezaji wetu wamefanya vizuri, hasa
Hasa liwekewe mabano
winga Libasagei, ambaye winga yule kuna watu walisajili winga kutoka Uganda, wakaongea maneno mengi sana, wakasema vitu vingi sana, wakakashifu sana, ikaonekana sisi hatuna uwezo wa kusajili mchezaji kutoka Uganda, sijui ndo Star Boy, sijui maneno kibao. Sisi hatusajili kwa sababu mtu kasema. Ndio maana sajili zetu hakuna kiongozi yoyote wa Simba aliyefuata wale wachezaji. Anaamka kitandani, anavaa viatu, anaenda chooni, anaoga, kamera inamchukua, anatoka chooni kuoga, anaondoka, anaenda kuvaa, anapaka mafuta, anachukua gari yake ndogo inampeleka airport, anakata tiketi ya ndege, anamfuata mchezaji Uganda, anaongea na kiongozi wa timu, anarudi, anajisifia, anavimba. Hapana. Usajili wetu tunasajili wachezaji kutokana na matakwa. Ndio maana hata sajili zetu tunofanya hakuna mchezaji uliomuona kiongozi kaenda kule akajimwambafai kwamba mimi nimefuata mchezaji fulani, ila wachezaji waliyekuja tumechukua wa viwango kutokana na ubora wa klabu yetu. Sio namba 13 Simba, Simba namba 5 katika ubora. Hatuwezi kuchukua mchezaji kwa sababu wana miemko ya watu. Tunachukua mchezaji ambaye ana uwezo. Ndio maana hata Jayrutty watu walivyomwambia kwamba hatusajilie mchezaji ambao kipenzi cha mashabiki. Simba tuna kipenzi cha mashabiki cha mchezaji ambaye kabla hajaja timu yetu akawa kipenzi. Ila utakapocheza vizuri kwenye pichi ndio utakuwa kipenzi cha kwetu sisi. Na hiyo mifano tunayo. Leo Jayrutty nimpongeze katika kusajili mchezaji, kachukua chuma kinaitwa Liemba kutoka Congo Brazzaville. Kila mtu anajua miaka 22 damu bado inachemka.
Kaenda kumchukua mchezaji ambaye hajaimbwa, hajatangazwa, hamna mchambuzi aliopewa hela akampamba, kamleta Simba Sports Club. Starboy Allan Okello ambaye wao wanamwona mfalme, wameanza kumpamba mpaka injinia akapanda ndege, kaamka kitandani kwake, katoa shuka, katoa nguo za kulalia, kavaa, kapaka mafuta, kamfuata Okello matangazo. Leo tumechukua Libasse Gueye, hakuna aliyotangaziwa. Libasse Gueye, hakuna aliyomsifia. Libasse Gueye, uwezo umeonekana kwenye pitch. Meja Samuyo na Experience Tunisia, dakika alizoingia. Na kila mwana mpira, mwana falsafa anayependa mpira kaona kazi ya Libasse Gueye, haina doubt. Mechi ya kwanza kwenye ligi goli moja na kachukua tuzo ya mchezaji bora wa mechi.
Kwa hiyo Shabani, nataka uniambie kuwa mchezaji huyo kwa mechi ya jana tu kati ya Simba na Mashujaa mmetosheka na uchezaji wake mpaka mkaona kuwa huyu mchezaji anatutosha na tumeridhika naye?
Jicho la scout ya Simba limeona Libasse Gueye anacheza mpira, ndio kazi yake. Tumefuatilia na ndio maana tumesajili Libasse Gueye. Libasse Gueye alikuja hapa kwenye mashindano ya CHAN. Alicheza timu ya taifa ya Senegal. Kundi lao lilikuwa Zanzibar dhidi ya Sudani na Congo Brazzaville 28. Kazi aliyoifanya Zanzibar kila mtu kaiona, kwa wale wanaofuatilia mpira. Kwa hiyo Libasse Gueye hatujabahatisha, tumejua uwezo wake na tumejua anachokifanya. Kuna maneno tulisikia watu wanasema Libasse Gueye mkubwa, sijui Okello mdogo. Sio Libasse Gueye mkubwa. Libasse Gueye amekulia kwenye akademi za mpira. Okello ni mkubwa lakini mkongwe kwa sababu hajakulia kwenye akademi za mpira. Leo huwezi kuniambia eti Okello mdogo, sio kweli. Mtu anakaribia miaka 26, 27 mdogo. Sio mdogo. Sisi tumeshachukua wachezaji wadogo wa kwanza wanasaini mikataba wazazi wao. Labda watu hawajui. Sisi tumechukua Saidi Swedi, fullback ya mpira, mtoto wa Ilala hapo Ashanti. Miaka 16 anatwanga namba 2 Simba Sports Club. Anatwanga, labda wengine kipindi hiko machawa machawa hawa hawajaanza uchawa na maana uchawa haijulikani. Saidi Swedi mkataba wa kwanza akapewa baskeli ya gia. Kati ya mkataba, lakini tunamtoa Zamalek Misri, fullback Saidi Swedi, fullback Ramadhani Waso. Si umeelewa? Simba tunasaini mkataba na Emmanuel Yano Diokwi. Mkataba wa kwanza anakuja kusaini babu yake ana miaka 16 Simba. Kipaji tumekiona. Kaja kama mfalme kwenye nchi ya Tanzania. Na shobo zikashobokewa na wengine wakamchukua. Sasa kama kuna watu ambao wana jicho la kuona, mimi niwapongeze Simba Sports Club. Na hasa huaga na imani sana na Mzee Magoli katika kuona. Anaona sana, anaona sana. Kaona watu wa sahihi, tumeona Aura kazi aliyoifanya, kafanya kazi iliyotukuka. Maneno mengi yalisemwa, mchezaji ambaye amekaa miezi 4 hajacheza na majeruhi, lakini mchezaji yule kwa hajafanya mazoezi na timu hata siku 3, vitu alivyovifanya kila mtu karidhia.